Zangu wapendwa katika Kristo, ni siku muhimu, ni siku ambapo tunamshukuru Mungu kwa makuu anayotutendea katika maisha yetu, ambapo tuna ndugu zetu hawa 9 watakaopata daraja ya ushemasi na mmoja daraja ya upadre. Tukiwa tunatafakari wito huu, tuweze kutafakari katika maswali matatu yatuongoze katika njia hiyo. Swali la kwanza ambalo kila mmoja lazima anaweza kujiuliza, uwe kwenye ndoa, uwe kwenye sehemu yoyote ile, unajua kwamba Mungu anatuita. Swali hili ni naitwa kuwa nani? Usipofahamu kwamba unaitwa kuwa nani, unaweza ukawa kama robot. Robot unaweza ukaiset ukaiweka inaenda tu. Na yule ambaye anasomea upadre si swala la miaka, si swala kwamba nimemaliza mwaka sasa naenda wa pili, naenda wa tatu, nitapata ushemasi, nitapata. Hapana. Ni swala la malezi, ni swala la tafakari ya kina, ni swala la kutambua unaitwa kuwa nani, utambulisho wako wewe unayeitwa, utambulisho wako ni upi unaoitiwa? Lazima mtajue hili. Swali la pili, ninaitwa kuishi namna gani? Kama nimeshatambua utambulisho wangu, lazima vile vile nifahamu namna ya kuishi utambulisho huu. Hilo ni swali la pili. La tatu, naitwa kufanya nini? Niyatimize yale niliyoitiwa, nitende utume wangu kadiri nilivyoitwa, na niweze kuyatekeleza yote kadiri ya wito huo. Kwa hiyo maswali hayo matatu, na ndio hayo yanatuongoza katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo. Somo la kwanza linatuonyesha thamani ya wito. Wito una thamani na anayeita ni Mungu. Tunamuona Nabii Isaya ana tafakari katika ibada zake, na katika tafakari yake anaenda kwa kina zaidi mpaka anapata maono. Na katika maono hayo kuna mambo kadhaa ameyaona. Mungu aliyeketi katika kiti cha enzi, lakini vile vile wale maserafi wanaoita mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Pamoja na hayo, moshi ule, mtikisiko ule, la mwisho anaonja vile vile joto la yale ule mkaa wa moto. Hayo yote yanampata yeye katika tafakari hiyo. Wito ni thamani, na ndio maana si kuvamia wito, ni tafakari, ni safari na ni malezi ambayo mtu anaundwa aweze kuelekea katika kile anachoitiwa. Utambulisho wa kuhani, utambulisho wa mkleri. Kuhani ni Yesu mwingine, ndio utambulisho wake, Yesu mwingine. Wakati Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akiwa anawaandikia mapadre hasa mwaka ule wa Jubilei mwaka 2000 tarehe 19 Juni, aliwaelekeza hivyo: nina wajibu katika kiti cha Petro kuimarisha imani yenu katika utambulisho wa Kristo na katika utambulisho wenu kama Kristo wengine. Kwa hiyo utambulisho wa padri ni huo. Kwa hiyo padri anapoelekea kwenye upadri au anapokuwa padri lazima ajibu hilo swali sasa: nimeitwa niwe Kristo mwingine, na ili niwe Kristo mwingine Nina wajibu wa kumleta Kristo katika jumuiya na katika ulimwengu huu kwa kazi yangu ninayoifanya na utume. Ninao wajibu huo. Na ndiyo maana katika utambulisho huo lazima kutafakari kwa kina, na katika tafakari hiyo kujivunia nimeitwa kwa majivuno matakatifu, nimeitwa kuwa Kristo mwingine. Lakini pamoja na hiyo kuitwa kuwa Kristo mwingine, lazima vile vile nijue hii ni hadhi kubwa, hadhi kubwa sana. Na kwa sababu hiyo, upande mwingine nijiangalie mimi binadamu, niangalie udhaifu wangu kama binadamu. Na kwa sababu hiyo nahitaji unyenyekevu. Ni lazima ninyenyekee, ni lazima nitambue udhaifu wangu. Na ndio maana lazima kila mara niweze kuwa na tafakari ya kina, niweze kuhakikisha kwamba ninajongea sakramenti ya kitubio mara kwa mara ili nitakatifuzwe, na ninapotakatifuzwa nikatakatifuze watu wengine. Isaya aliyafanya hayo katika somo la kwanza. Alipokuwa anaelekea, amemuona Mungu, kuonyesha kwamba anakiri udhaifu wake kama binadamu. Na wakati huo aliyokuwa ni wakati mgumu, ambapo yule mfalme muhimu sana ambaye ameongoza taifa lile vizuri amekufa. Kwa hiyo sasa kuna fujo, watu wanaishi isivyo, watu wamejisahau. Na ni kipindi hicho ndicho anaitwa yeye. Na ndiyo kipindi hicho yuko katika tafakari anayaona hayo. Naona katika hilo nimeona yote hayo, lakini naona pale ni patakatifu tu, sijaona mapungufu yoyote. Mimi najitambua ni mdhaifu. Ole wangu mimi mwenye midomo michafu, ninayeishi kati ya watu wenye midomo michafu. Unyenyekevu. Anatambua ubinadamu wake huu, na ndio maana anaenda kwa kina. Ni kujuta huko, ni kuomba neema ya Mungu, ni kuomba utakaso wa Mungu aweze kuondolewa dhambi alizo nazo. Na ndio maana anaonja joto la kaa la moto na kuambiwa umetakaswa. Anaona mbele vizuri, anaona kila kitu. Na ndio maana anapoulizwa ni mtume nani, yupo tayari, unitume mimi, ni kwa neema zako nitayafanya yote haya na ninaongozwa hivi. Na ndio maana ndugu zetu hawa wanapojongea altari ya Bwana katika ushemasi na upadre, tafakari hiyo, naitwa kuwa nani? Siendi kuwa mfalme, siendi kuwa mtu wa ajira, naitwa kuwa Kristo mwingine. Na kwa sababu hiyo watu watakaoniona, watu watakapo kuja kunisalimia, wanione mimi Kristo mwingine. Na wanaponiona Kristo mwingine wapate faraja, waweze kutiwa moyo katika shughuli, katika huzuni zao na katika mahangaiko yao, watiwe moyo. Nabii Isaya aliyaweza. Na ndugu zangu, mnaingia huko na nyie mko katika ulimwengu huu. Isaya aliitwa kipindi hicho kigumu, akasema nitume, najua nina nguvu za Mungu. Na ninyi mnaingia katika wito huo Katika ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu ambao ni ulimwengu umejaa ubinafsi. Na kwa sababu hiyo mnaposema nitume, mtambue vizuri utambulisho wenu. Msiposhikilia utambulisho wenu, mtakuwa mmoja wao wa ulimwengu huu. Mtajitambua na ulimwengu huu na mtakuwa mna faida yoyote katika utume wowote mtakaofanya. Mtafanya utume wenu kama Waingereza wasema, yani mechanically, ili mradi natimiza, ili mradi tatafuta sifa, na kama hujasifiwa utakuwa mkali, na ukiwa mkali unakata tamaa. Kwa hiyo nitume mimi katika ulimwengu huu, ninao ujumbe kama kuhani, ujumbe kwa watu hawa wa ulimwengu huu, ulimwengu wa utandawazi na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Nitume mimi niwe Kristo mwingine kwa watu hawa, niweze kuwaongoza vizuri na nijisikie nyumbani katika utambulisho wangu huu kama Kristo mwingine, na nionyeshe haya kwa watu na watambue katika nafasi yangu hiyo kwa jamii yote kwamba mimi ni Kristo mwingine. Lakini swali la pili, naitwa niishi namna gani? Siwezi nikaishi kama mtu wa kijiweni, siwezi nikaishi kama teja, siwezi nikaishi hivi hivi, naishi kama Kristo mwingine na maisha yangu. Kwa hiyo namwangalia Kristo, najifunza kwake, alivyosadiki yeye, alivyoamini niamini vile, alivyopenda yeye nipende vile, alivyotumikia yeye nitumikie vile. Na ndio maana katika somo la pili Mtume Paulo anapomuonya na kumwelekeza Timotheo ambaye ni kuhani, anasema kwamba si swala kwamba we ni kijana, si swala kwamba we ni mdogo, mtu yoyote asikudidimize. Wewe ni Kristo mwingine. Kwa usididimizwe na mtu, wewe ni Kristo mwingine. Kwa hiyo mtu asije akakudharau kwa sababu ya udogo wako, lakini uwe mfano kwa wale wanaoamini, uwe mfano. Mfano katika nini? Yametajwa mambo kadhaa. Yametajwa mambo kadhaa ya ambayo mtu inabidi awe mfano. Namna ninavyoongea, neno ninalolitamka ni neno la faraja kwa watu. Neno ninaloliongea ni neno la kutia moyo. Na kwa sababu hiyo ni mfano. Na ndio maana anapoongelea kwamba niwe mfano katika hilo, anajua kwamba katika ndimi zetu na katika maneno yetu tunaweza tukapokonyoka tukaongea mambo ya ajabu. Na badala ya kuongea baraka kwa wale ninaowaongoza nikaongea laana. Na si wajibu wangu kulaani mimi. Wajibu wangu ni kubariki, kutakasa. Na ndio maana ukisoma waraka wa Mtume Yakobo sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 10 anaelezea uovu wa ulimi. Kwamba katika ulimi ule unaweza ukautumia vibaya. Na ndio maana lazima utafakari ni kitu gani unakiongea katika wakati gani. Huwezi kaenda msibani ukaanza kushutumu watu, ukaanza kutukana watu. Huwezi ukafanya vitu hivyo, lazima uchague. Unajua maneno yale ni ya faraja. Kwa hiyo namna ninavyoongea inanitambulisha mimi ni Kristo mwingine katika watu hawa. Kwa maneno yanayotumika, uwe mfano katika maneno unayoongea. Kwa ukiongea tu sasa, yule kuhani, yule ni padre wetu, yule ni shemasi wetu, kweli ameiva katika malezi, alisikiliza vizuri, lakini vile vile yeye mwenyewe ndiye alikuwa mlezi. Sitegemee kwamba mtu mwingine ndiye atakaye kulea wewe.
Atakwambia, atakusaidia, lakini mwisho wakati mlezi mkuu wewe. Hakupoteza muda wake bure. Ni kweli ameitwa, watu watasema maneno unayoyaongea. Lakini si hilo tu, matendo yako, maanake tabia yako iwe mfano kwa watu wengine. Kwa hiyo unapokuwa kuhani unakuwa mbele, watu wanakufuata. Maneno yako yale, tabia yako ile, unapowakilisha ujumbe wako ambao umetumwa na Kristo uwakilishe kwa watu hawa, uendane na tabia yako ulivyo nayo, na maneno unayotamka yale ni maneno yanayoendana na ujumbe wa Kristo mwenyewe ambaye anakutuma. Kwa sababu unaposoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza ya 15 anasema iweni watakatifu katika mnayoyatenda kama yeye yule aliyewaita ni mtakatifu. Na kwa sababu hiyo tabia lazima iendane na utambulisho wako. Na si hilo tu, anaongelea lingine, analitamka kwamba upendo, usiwe ni mtu wa kupendelea, usiwe ni mtu mbinafsi. Upendo, kama Waingereza wanasema, uwe motivation yako. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu napenda. Kwa nini nahudumia hivi? Ni kwa sababu ya upendo, na wapenda watu wangu hawa niliokabidhiwa ili niweze kuwahudumia. Uwe mfano katika upendo. Uwe mfano katika imani. Uwe wa kwanza kumuona Yesu wa Ekaristi, na uwe wa kwanza kumwabudu, na wewe uwe wa kwanza kuheshimu hayo yote mafumbo matakatifu. Ukianza kutupa tu Ekaristi takatifu, anasema sasa kama padre anafanya hivi, kama kuhani anafanya hivi, mimi ni nani? Uwe mfano katika imani na hasa yale unayoyasimamia, kama utakavyoelekezwa katika daraja unalolipata. Uwe mfano. Uwe mfano katika usafi, si kwamba unaoga kila siku. Unaoga, unapaka mafuta na unaweka perfume nzuri, unanukia vizuri. Hapana. Usafi wa moyo, kwamba katika hili ninaishi kadiri ya wito ule nilioitwa na utambulisho wangu, na kwa sababu hiyo hakuna atakayenipotosha, hata mmoja yoyote katika ulimwengu huu. Namwangalia Yesu. Usafi, uwe mfano katika usafi. Na kwa mtindo huo, ukiwa hivi, utakuwa na mamlaka ya kukemea, ya kufundisha, ya kuelekeza. Basi watakusomea. Wewe utasema nini? Nimekuona umepaki gari lako ba na limekaa pale usiku kucha. Utasema nini wewe? Unatuambia nini wewe? Njooni muungame, tuungame kwa nani wewe hapa? Kwa ukiwa na mamlaka hayo, utakemea maovu na utasawazisha na utaonya, na neno lako utakalolitoa litakuwa na nguvu kama Kristo mwingine. Utakuwa na mamlaka. Lakini kama ukienda tofauti, na kweli ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana Waingereza sasa staili yako ya maisha, commitments zako zile zitakufanya wewe uendeleze ule utambulisho wako kama Kristo mwingine kwa watu hawa, na hawatakugusagusa hovyo. Lakini la sivyo ukizubaa utakuwa mmoja wao. Twende tukalewe, unaenda na wewe kulewa. Twende tukale kitimoto usiku wa manane, utaenda. Twende tulale gesti, utaenda. Ujitambui. Na kwa sababu hiyo inaelezea maturity, ukomavu katika safari yako ya wito. Kwa sababu wito huo si tu kwamba nimefikia nimekuwa padre au nimekuwa shemasi kwa hiyo nimemaliza, hata ni bugdhi, hapana. Ila ni maisha yako kila siku, ndio mimi hapa nitume, mimi hapa nitume, mpaka pale ambapo anasema Mwanangu, yanatosha, njoo kwangu pumzike kwa amani. Hapo ndio unasema kwamba hata wakikuimbia we wimbo wa nimeumaliza mwendo, kweli umeumaliza mwendo. Imani umeilinda na umevipiga vita vizuri, utakuwa vizuri. Unaweza ukaungana na Paulo. Lakini hivi hivi bado unaweza ukajisahau ukasema nimekuwa padre, nimekuwa shemasi tayari, sasa nimefikia wito. Hujafika, ndio unaanza. Kwa kote kule ulikuwa unapita, lakini sasa unaanza. Hujapokonyoka mikononi mwa walezi wako. Sasa hizi hata niambia chochote hapana. Ila sasa naanza kuishi kile ambacho nimeitwa. Walezi wale walikuwa na kushape. Kama wewe nyie ni wa pressures, mna karama yenu. Na katika karama hiyo lazima wakushape uonekane na utambulisho huo kama Kristo mwingine katika damu takatifu ya Yesu. Katika shirika hili, kwa kuishi karama hii, kwa kufuata hayo katiba iliyopo na mwongozo na yote hayo, na katika utii wote. Kwa ni muhimu. Na swali la tatu, nimeitwa kufanya nini? Maana unaweza ukafikia padri ukaanza kuwa mvivu, uandai hata mahubiri yako, uandai yale unayoenda kufanya, unaishi kimazoea tu. Umeitwa kufanya nini? Tunaelekezwa vizuri katika Injili ya leo. Yesu anakuwa mfano wetu. Sisi ni Kristo wengine, lakini Yesu anakuwa mfano wetu. Tufanye nini? Cha kwanza anasema alikuwa akizunguka. Hajakaa. Alienda akizunguka katika Galilaya yote. Hapa analala, lakini kesho asubuhi anaamka, anaenda kuzunguka. Anaenda kuonana na watu. Sio kulala usingizi. Anaenda kuzunguka. Kwa hiyo padre au kuhani lazima awe na kitu tunasema kwamba kwa Kiingereza anasema pastoral outreach. Pastoral outreach. Unaweza ukasema kwamba natafuta michango wa kujenga kanisa. Kila siku uko mimbari, leteni michango, leteni michango, leteni michango. Lakini kumbe inabidi uende kwenye jumuiya, katembelee familia, kaangalie wakoje hawa. Alafu kutoka kule ndio unaweza kusema naomba sasa mchango. Kuzungukia watu, kuwalaki katika matatizo yao, kuongea nao. Yesu alifanya hivyo. Kwa hiyo ndio modo wetu. Tuwe na imani kama Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa anavyowaambia mapadre kwamba nawaimarisha katika imani, kwenye imani katika utambulisho wa Kristo. Kuzungukia watu, si tu kuzungukia na kuwashangaa, kufundisha. Kufundisha. Na katika ulimwengu wa leo maneno mengi hayana maana. Kufundisha ni katika maisha yetu tulio nayo. Ni fundisho zuri linalowapata watu wa leo. Maana yake ushuhuda tunaoutoa kwa watu wetu. Kufundisha. Alikuwa anafanya utume wa kufundisha. Na hiyo ni ofisi zake, kufundisha. Lakini pamoja na hayo anahubiri habari njema. Anahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Alafu ya tatu anaponya watu. Oh, hizo ofisi hizo tunajua kwamba alifundisha, alitakatifuza, aliongoza. Yote haya. Na katika kuongoza huko na katika kuangalia watu hivyo, aliangalia mahitaji yao, matatizo yao, kama tunavyosikia katika Injili ya leo. Matatizo haya yalimuongoza aweze kuwahudumia watu hawa. Na ni kutokana na utume huu alioufanya ndio maana habari zake zilienea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo utume wetu si wa kukaa na kukaa wakati wote ndani, ni kwenda kuwalaki watu, kuongea nao, kuwafundisha waweze kuelewa mafundisho ya kanisa, na waweze kujua habari njema. Na katika ulimwengu wa leo tumekuwa wavivu wa kusoma maandiko matakatifu. Tumekuwa wavivu wa kulea watoto wetu. Na wakati mwingine tumekuwa vikwazo hata kwa makuhani. Na ndio maana tafakari inakuja hapa. Tunapofikia kwenye sherehe kama hizi tunashangilia sana na tunaimba sana, ndiwe kuhani hata milele, vigeregere vingi. Basi tushangilie hivi hivi sasa katika safari ya kuhani huyu tuliyesema ni kuhani milele, tusimkwaze, tumhakikishe kwamba anaishi inavyopasa. Na wakati huo na sisi tuna wajibu katika familia zetu. Tutambue kwamba makuhani hawa wametoka kwenu ninyi wazazi. Na ndio maana Agustino wakati anapata upadre au askofu alieleza akasema kwamba kwa ajili yenu nimekuwa askofu, lakini pamoja na ninyi mimi ni Mkristo. Kwa ajili yenu nimekuwa askofu, kwa ajili yenu nimekuwa kuhani, kwa ajili ya kuwatakatifuza, kuwafundisha, kwa ajili ya kuwaongoza. Pamoja na ninyi mimi ni Mkristo niliyebatizwa, na kwa sababu hiyo ninyi ni wazazi wangu. Kwa hiyo lazima muangalie makuhani wetu, muwatunze makuhani katika mahitaji yao, ili wasiwe na mahangaiko, watende kazi ile walioitiwa. Waumini, mkiona kuhani wenu anafanya biashara na nyewe mnaanza kusifia kwamba yule kuhani anajua sana kufanya biashara, kumbuka kwamba mmepotoka, hamjitambui. Amekuja kwa ajili ya kuwaongoza, kuwatakatifuza. Maana nyinyi mmekosa mwelekeo, hamjui wajibu wenu kumtunza kuhani wenu. Mnao wajibu huu kuangalia vizuri. Lakini pamoja na hayo, kuandaa taifa la kesho, makuhani wa kesho, kwa malezi na mifano tunayoitoa katika familia zetu. Tunao wajibu huu. Tunao wajibu huu. Hivi tunapowasherekea ndugu zetu hawa, tuangalie yote haya na tuangalie njia hii, tuwaombe, tuwape moyo na tuhakikishe wanaishi wito wao, tusiwapotoshe kwa kuwakaribisha vijiweni. Sio watu wa vijiweni hawa. Tuwaambie rudini kwenu, nyumba yenu ile, wajibu wenu ni huu. Kwa tuwe mfano mzuri katika utumishi wetu. Kila mtu ana nafasi yake, na ndio maana tumeitwa sote na wote tuwe watakatifu. Kila mtu ana nafasi yake, kuhani awe nani, wote, kila mtu ana nafasi yake. Kwa sababu hiyo tuwaombee hawa ndugu zetu wa tisa wanaofuata ushemasi na huyu mmoja anaopata upadre. Mungu awaongoze. Muwe watumishi wema, mkatumikie. Msije mkajivuna katika kujivuna kusema mimi ndio mimi, mimi ni mtawala, bali muwe watumishi, mkawasaidie waumini wenu, mkawasaidie katika kuishi inavyotakiwa. Mnakuwa katika shirika, mkafuate yale ambayo shirika linawaelekeza na kadiri mlivyolelewa, ili muweze kuyatimiza yote. Tumsifu Yesu Kristo.